Kila nikiangalia na kutazama, naona bado Afrika bado ipo utumwani. Afrika bado inatawaliwa. Kwa hiyo yamkini tumepata uhuru wa maneno, lakini uhuru halisi bado hatujapata. Kwa sababu ukija kuangalia nchi nyingi za Afrika haziwezi kufanya mambo yake yenyewe bila kuamuliwa. Ukija ukiangalia kama nchi ya Zimbabwe ambayo ilikuwa ikiongozwa na rais aliyekuwa anaitwa Robert Mugabe, ilikuwa ni nchi ambayo ina uchumi mkubwa na ni nchi ambayo ilikuwa iko vizuri. Siku moja Mugabe akaamua kufanya anavyotaka yeye, ndipo ambapo wakamwekea vikwazo lukuki mpaka nchi kashuka thamani na pesa Zimbabwe kashuka thamani, kawa haina thamani kabisa. Kahangaika kujinasua kurudisha uchumi wake, kashindikana. Ndio utakuja kugundua kuwa nchi nyingi za Afrika bado zinatawaliwa, ijapokuwa tumepewa uhuru wa maneno, lakini uhuru wa matendo bado. Kila viongozi waliokuwa wakitaka kuleta uhuru wa kweli, basi waliuawa na wengine walijikuta wanapoteza maisha, wanaacha familia katika maisha ya shida. Na wale watu ambao walikubali kuwa na uhuru kopi, basi waliendelea kusurvive, waliendelea kuishi na familia zao zikaendelea. Kwa hiyo tupo Afrika ambako bado tunatawaliwa, tunaonekanika tunajitawala, lakini bado tunatawaliwa. Tuko chini ya utawala mwingine. Sasa tunaongea vitu vya namna hii ili tujue ni kwa namna gani tunaweza tukaondoka kwenye kutawaliwa na kuanza kujitawala wenyewe kwa uhalisia kabisa. Kwa kuna mambo mengine tunayafanya yasiyofaa na yasiyostahili. Okay?